Nani kama Mama Samia? Kata yetu tuna miradi mingi ambayo imetekelezwa na Chama cha Mapinduzi, akiwemo mbunge, akiwemo diwani, viti maalum, pamoja na wajumbe wa serikali ya kijiji, kwa sababu wanatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Wale watu wote hatuwezi kuwasahau. Baada ya Noah kuchukua nafasi ya ubunge, alikuja kushukuru katika kijiji cha Orkokola karibu na daraja lililojengwa na kutoa pesa milioni 78, na daraja hilo limekaa tangu tupate uhuru. Wabunge waliokuja wameshindwa, lakini baada ya kuja kutoa shukurani pale, barabara hiyo, daraja hilo limetekelezwa na linapitika sasa. Nani kama Noah Lemburis? Ameongea na Mama Samia na bunge lake, mnamsikia anavyozungumza bungeni. Daraja hilo limesimamiwa na mwenyekiti wa ODC ambayo ni Ezekiel. Hilo daraja sasa linapitika kwenda hospitali ya Orkokola. Pesa ya Uviko ambayo tumejengewa madarasa za kutosha na kuwekwa tiles. Mimi singedhani kama tiles zinaweza kupigwa madarasa ya ukanda huu, lakini baada ya Noah Lemburis na diwani kuingia nafasi hii za uongozi kutusemelea, kazi imefanyika vizuri. Kazi imefanyika vizuri. Pesa tulizopata kwenye kijiji cha Orkokola, ambayo mwaka huu watoto wetu wanaomaliza darasa la saba wa ukanda ule, Mheshimiwa mbunge, tunakuombea usemelee shule hiyo ya sekondari ifunguliwe kwa ajili kupunguza mwendo mrefu wa watoto kutoka ukanda ule waende huko. Naomba hilo ulizingatie sana Mheshimiwa mbunge, hiyo shule ifunguliwe, maana tayari madarasa yamekamilika, viti vimewekwa, kila kitu, choo zimejengwa vizuri sana. Pamoja na shule ya Lenjani ambayo tuliona mkono wako wasilia ambao umekuja pale ukasema endapo mtaanzisha shule, uliweka mkono ukatuma shilingi milioni 3 ya kupaua darasa, na madarasa hayo yamefunguliwa sasa, watoto wanaendelea. Upungufu wa msongamano wa watoto katika shule ya Matimu na Lemanyata umepungua, madarasa yamefunguliwa kule. Sasa hivi watu ambao mkifika sekondari hii ya Mukulat, juzi tumepewa shilingi milioni 66, na nashukuru Mheshimiwa diwani umesimamia kazi hiyo, choo imejengwa. Sasa hivi tumejenga hostel ambayo imefikia sehemu ya lenta kwa ajili ya vijana ambao hawalali shuleni, wanapotelea Nairobi, ili na wao tuwapumzishe pale, maana rekodi ya wasichana katika shule ya sekondari Mukulat ambao wanalala shuleni hapa imevunja rekodi. Kwa hiyo hilo jengo limefikia sehemu ya lenta, Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo naomba hilo uliangalie sana, ili mwaka kesho tunapoanza darasa form 1 tupate vijana wa kupumzika pale. Tayari milioni 66 zimemwagwa pale. Ukienda pale, sio sekondari iliyoanzishwa na mzee Eliza na Mheshimiwa Sabaya, yaani imekarabatiwa, imekuwa ni shule iliyoanzishwa jana. Kazi ya Mama Samia, mbunge na diwani. Tuliwatuma watu kazi ambayo wanaiweza kuimudu. CCM oye! Nataka mbunge niseme jambo moja. Serikali yetu ya kijiji cha Lemanyata ambayo nilisema inashirikiana na serikali ya Mama Samia, nao wameweza kununua kiwanja na kumpata mdau aliyetuwezesha kujenga hospitali hiyo na kufika sehemu ya lenta. Sasa hivi wananchi wana pesa zao ndani ya benki ambao sasa hivi wanasubiria kupandisha na kuanzisha hospitali. Serikali ya Lemanyata hoye! Kwa sababu wamebuni kununua kiwanja na jengo liko pale Sehemu ya leta. Kwa hiyo sasa hivi tunawapongeza na naomba wana CCM warudisheni wale wajumbe wa serikali ya bila kupingwa, maana wameonyesha mfano. CCM oye! Ndugu Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana, sauti yako tunasikia bungeni. Jimbo hili ni kubwa na kila mahali umegusa.
Mheshimiwa diwani ataongea, mimi sasa kama mwenezi anaongea hivi, naomba msalimie watu.
Ungeenda
Mheshimiwa diwani ataongea.
hospitali ya Olurume imekarabatiwa kwa milioni sijui 900.
Mwenezi malizia.
Naomba niseme jambo moja, barabara ya lami katika wilaya yetu nimekuja kuona hapo Olurume, sijawahi kuona maeneo mengine. Nani kama mbunge? Nani kama mbunge? CCM oye! Inatosha, siwezi huwa mimi na